Fitness.
Jacob, mambo vipi?
Safi, nakuaje mjomba?
Nakuaje?
Ah, mdogo mdogo bro.
Kazi kazi.
Kazi kazi mjomba.
Vipi, imekuwaje tena?
Ichi ichi. Braza mguu alafu viatu pia niliumia mazoezini. Si unaona mpaka nimepigwa chuku nyingi. Si umeona mgeuze hivi uone. Si umeona nimepigwa chuku nyingi hizi hapa. Angalia, mulika kamera hapo ili uone. Sio kama labda hapo umeona? Mimi mguu mbovu, nimekuja cheza ili nisionekane tu kama dhaifu, labda nimeogopa fight. Lakini nadhani pia mdogo mdogo kwanza bro. Nadhani fight yenyewe nimeona pia nikiteleza, yani nikipiga ngumi nateleza mimi mwenyewe, lakini kiukweli mimi Juma Misumari haniwezi. Nadhani wenyewe mnafahamu. Au si ndio bwana?
Ndio ndio.
Yani ipo hivyo.
Lakini mimi naona mimi nilikuwa nahisi labda kama ilikuwa viatu ndio vinateleza.
Viatu na mguu pia unaniuma. Si umeona ndio maana nakwambia mulika kamera uone nimepigwa nini chuku zile chale kwa ajili ya kutoa damu chafu. Nilikuwa natoka mazoezi Jumatatu bichi pale wanapaita ni Bazisi, katika kupanda hivi nikateleza. Mguu ndo ukastuka, ni mfupa wa mwisho ukaachia nikaurudishia. Yani hivyo.
Lakini mechi mbona ulikuwa unaimudu fresh kwa nini viatu
Na pale mimi nasema nalalamika viatu, kuna muda pia kocha njoo, kocha njoo, kocha ueleshe maelezo yalivyokaa sasa hii.
Sababu ile mechi ulikuwa
Kuna muda kama promoter alikuwa viatu, lakini viatu vilikosekana.
Kwamba bwana nivue viatu vije vichukuliwe, begi alikuwa nalo bwana JJ hapo.
Shida ilikuwa nini?
JJ naye sijui alikuwa kajificha wapi huku mwenyewe. Ndio hivyo imeshatokea, lakini kiukweli mimi niwezi na bahati yani ile punch kali ingemkuta. Ashukuru viatu na mguu. Lakini mtoto hata kesho mimi nikiamua nicheze naye mguu kikaa sawa, mimi naruka naye, haniwezi kiufupi.
Licha ya kuwa na changamoto ya mguu, maumivu na viatu kuteleza ilifanya, lakini umekamilisha raundi zote sita.
Na alikuwa bado na hata kukaa kwenye kiti kama hivi nilikuwa sijisikii kukaa, sababu nilikuwa nasikia maumivu na bado natamani nipigane naye. Yule mimi aniambii kitu. Yaani hata kesho mimi kama nikiwa fight mguu ukiwa sawa kama kawaida mimi naruka naye. Nadhani ndio maana naona mashabiki zangu pia wenyewe wametulia na wala hujasikia wakizomea pale. Nikitembea tu mwenyewe ulikuwa unaona pale naingia, sijui umeniona kati nikiingia kwenye ringi nilikuwa naguchia mguu wewe. Kwa hiyo na hata katika kucheza yenyewe nilikuwa kila nikutana na punch hata kama nimeiwekea gadi akinisukuma mimi nakuwa nateleza. Nateleza ni hata kama nimezinda hivi lakini nakupozi na nateleza kando. Kwa hiyo kawaida kuteleza kama vile yani kwamba ni kawaida, ring boot ndo zimeleta matatizo kama vile.
Mwisho wa raundi ya kwanza, niwajuze tu kwamba katika red corner yupo Alan Kamote akiwa na zake rangi mchanganyiko kama lakini kwenye blue corner yupo Dar es Salaam akiwa na trunk zake nyeupe.
Kwa hiyo yani tukubaliane na matokeo tu kishingo upande hivyo hivyo fresh, lakini ukweli unajulikana kwa Juma Misumari haniwezi. Raundi zote kwanza kwa anakimbia. Umeona? Ila kilichomsaidia ni viatu vyangu na mguu wangu jinsi ulivyo.
Yote haya na Mazoa Promotion
Ipo hivyo, lakini mimi haniwezi Juma Misumari.
Hamkukagua viatu before ya kupanda ulingoni?
Boxing and Gym, Robbie Mwana Pharmacy, 3M Security, Ume Connection, Isaac Security na Azam TV.
Viatu viko wapi? Mwambie alete akuoneshe. Kiatu kile pale ukiangalia kina maki vizuri, au si ndivyo? Lakini yani ndio hivyo, ni kimekuwa ndo kinateleza yani.
Lakini vile vile nitambue uwepo wa msanii wetu kipenzi Kasim Mganga akiwa yeye pamoja na
Yani kinakuwa kinateleza ndio iko hivyo.
Juma ni kama anasema hii ilikuwa ni mechi yake ya kisasi.
wenza wake.
Hakuna kisasi, yule novice umeona kiatu kizuri tu, lakini sema ndo carpet iliyowekwa ndo hivyo yani.
Seconds tutoke ulingoni, seconds tutoke kwenye ulingo, tunakwenda
Inatereza.
Yani iko hivyo.
round ya pili.
Kwa hiyo yani ni kawaida, unajua. Hana kisasi, haniwezi.
Anadai kwamba Morogoro ameiwakilisha vizuri hapa Tanga.
Pole sana man.
Hakuna. Kama angewakilisha vizuri angesimama akapigana kiume afu ingekuwa sukumi. Au si ndivyo bwana? Sehemu nyingine aleta uni ananikandamiza. Sikashajua tatizo ni nini?
Kwa pale ulikuwa unakabiliana na vitu viwili. Kinateleza, mguu unauma.
Viatu, mguu, kwamba bado mimi nastahili kupewa sifa. Nimepigana kiume. Na imani kama bondia mwingine asingecheza, alafu ingekopo ni udhaifu kwa promoter. Lakini sema nini? Mimi nawaahidi wa Tanzania, wanatanga wenzangu kama kawaida, Morogoro haituwezi. Yaani bado iko chini. Mfano mdogo nadhani tumeona. Hata kama inawezekana kurudiana fresh, narudiana naye.
Pole sana.
Shukrani.
Life Fitness.
Mara kwanza tulicheza mimi naye walimwaga maji. Fujo kibao zilikuwa ila nikamwambia nashukuru sana Azam TV na promoter Mazoa wa kutuandalia pambano hili ambalo lilikuwa halina longolongo. Na mwenyewe alishaongea kwamba atakayeshinda anaona kashindwa, hamna si mbeba kwao, si mtunzo kwao, kitu hicho hamna.
Wa bauti raundi yake huyo amekwisha ingia.
Anaonekana kashinda, basi apewe
Kwa maana hiyo
Ushindi.
ushindi. Na mimi
Kuhusiana na mechi ya kwanza, kwa sababu ile mechi ya kwanza tuliona ilikuwa kidogo ina ukakasi, ilikuwaje?
ruksa ya kuweza kuwaita mabondia wetu hivi sasa. Na sasa ladies and gentlemen, get the red corner,
Mechi kwa tulishinda ila sasa imetokea ndio sitofahamu.
ile mechi ile ilikuwa na longolongo. Cha kwanza ringi lile sio ringi la kuchezea game mnazojua sisi professional.
Kamote.
Ringi dogo, kingine watu wake upande wake walikuwa wanaleta fujo, wamemwaga maji kwenye ringi.
Ya watoto. Mwaga maji mengi sana kwenye ligi.
Game haikuwa vizuri, hata ukiangalia ile video utaona kila saa mimi nateleza, ila nilimwambia nikamwambia wewe kaka kweli umeanza ngumi lakini huna uwezo kunipiga mimi. Toka na sisi Morogoro tuna umoja, tunafanya mazoezi milimani huko sio mchezo. Nipo na makocha bora ikipo Boma Kirangi, nikiwa na Mwamba Kifua, nikiwa napata sparring nzito kutoka kwa makaka kina Deo Njiku, mabondia wa zamani.
Bonge la bwana
Kwa lazima niwe vizuri na vigezo vyote vya kumpiga bondia kama yule.
Okay, nani anafuata sasa hivi?
Sasa hivi anaofuata na Anaofuata sasa hivi mimi simchagui mtu wote, lakini kaoneka anakimbia sana.
hatutaji mtu.
Niliwaambia sio kama labda nimeongea vibaya siku ile kumponda kaka Karimu kusema wale mpiga Karimu wote mimi nawataka. Sio kama niliongea vibaya labda kumkejeli Karimu, hapana. Hii ni boxi. Box hata tupigane leo ukinipiga namna gani kesho tunaongea. Vita tukikutana kwenye ringi ila mimi nawataka. Sio kama labda namzaulisha kaka, hapana.
Tushaanza na mmoja, tushaanza na Magambo, tushampiga.
Yule ni kaka yetu tu. Tushaanza na mmoja, tushampiga Magambo, tushaanza na nani?
Bado kaoneka.
Kaoneka, kwa nini ananikimbia?
Asante.
Mwambie kaoneka.
Ananikimbia, anaingia kona kona.
Kwa nini hasa kaoneka?
Namhitaji. Kaoneka. Kaka aliyopita kwa kaka anaongea sana kuhusu Karimu kila siku habari ya mjini.
Kwa sababu Kere nyingi.
Anaongea ongea ngumi haziko vile, anatakiwa tupigane. Mbona sisi tunapigana na tunalizika?
Kwa sasa hivi kaoneka unamwambia kwamba aje kwako, asihangaike na Mandonga.
Bwana asangaike na Mandonga, mimi namsubiri. Habari za kwenda kanisani mara kuombewa si hivi na hivi, atakuwa na bugu tu.
Takupigia.
Mungu yupo. Mungu hata ukae chini ya uvungu ukimuomba anakusaidia tu. Mungu yupo.
Tukirejea pambano la leo, mpinzani wako ni kama vile alionekana ana mapungufu kwenye mguu wake wa kulia. Hilo ulifanikiwa kuliona?
Hapana.
Yeye sio mguu hapana, yule ngumi tu kwa juu, anapiga punch sana.
Tangu jana kakimbia kwenye uzito kapima peke yake.
Tangia jana akakimbia kwenye uzito.
Akimbia kimbia tunajua.
Mwenyewe kwenye face yopo ya watu kibao. Yeah, jaja. Yaani tatizo wanategemea sana CCTV upande wa pili.
Lakini wanasema alifikia dakika za mwishoni, dakika za mwishoni wanadai kuwa alifika.
Wanategemea CCTV, Ngumi hazina CCTV, yeye nyumbani kwake huku.
Alifika mwisho yeye nyumbani kwake, sisi kutoka Morogoro. Sio kutoka Morogoro nafika kwenye mzito, yeye hajafika pale bwana.
Mimi ndo kama Morogoro nimefika kwenye uzito lakini yeye hajafika. Alijua kwa sababu mara kwanza nilipiga kwa figisu, mimi huyu hawezi kunipiga huyu. Kifigisu tu kiukweli.
Hana uwezo sisi.
Hana uwezo wa kunipiga huyu.
Viatu vilikuwa ni kama vina slide.
Viatu asilete za mwakini, viatu vimembana.
Vya kwake vile. Vile vya kwake.
Hivyo ni viatu tu. Lile ni lingi nataka.
Asitoe sababu yoyote.
Asitoe sababu bwana.
Hizi vya kwake vile kwani vya kwetu sisi.
Misumari kashinda kihalali.
Mechi ya kwanza bora alimwaga maji mengi na alicheza viatu vile vile.
Tayari kaona mbona mimi nimwaga maji mengi na namna gani nataka nipige KO na mimi viatu vile vile alichezea.
Alicheza mechi viatu vile alichezea.
Kwa mechi ya kisasi mmefanikiwa kulipa kisasi.
Ya sasa niufuate namna gani?
Wanakwambiaje? Hawaamini macho yao, tumempiga mtoto wao nyumbani kwao.
Hawaamini?
Macho yao. Tumempiga mtoto wao nyumbani kwao.
Mmempiga hapa hapa Tanga.
Sasa unauliza hilo baba, unakuuliza.
Kuna swali lolote?
Tumsikilize referee.
Bana, neno lenu kwa mashabiki vipi hasa ambao mnawaambia mashabiki wa Masumbwi, mashabiki wa Morogoro, mashabiki wa
Nashukuru dada.
Sisi kwanza moja tunamwambia Jimbelwa tunashukuru sana kwa support yake na watu wote Mnapakolo, Karume, Sultani, kote tunapoje vijana wote boda boda mkoa wa Morogoro. Tupo kwa ajili yao Tanga, tumhakikisha kwa ajili yao wao na mpaka sasa hivi
Na bila
Okay.
na bila kusahau
Kondo Kuku, Kobe ikiwepo na Haruni Jambegu kwa kunipa kampani kwenye namna gani Mkuyu Katoto.
Mkuyu Katoto.
Bila kumsahau Haruni Jambegu kwa kunipa kampani, nilikuwa nakula vyakula vizito kila siku, nakula kuku mmoja kwa siku.
Ya
Naingia supermarket pale, nakula vitu vya kutosha, kwa
Moja.
Asante sana.
hiyo atanipigaje? Iko hivyo baba. Oh, nashukuru sana.
Shukrani sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.